Msanii na mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania Ladenga kwenye page yake ya Instagram ameweka ujumbe kwenda kwa wasanii wa hip hop nchini Tanzania. Ukiangalia sasa hivi pamekuwa na project za hip hop zinatoka, hakuna kuogopa, mawe yanaenda. Azma Mponda kupitia Aznas Link ametoa track hapa back to back, tuliona aliachia Business Mind, akaja kuachia track nyingine, sasa hivi amekuja na Business Time. Vichwa vya hip hop vimejaa mule ndani, lakini ukiacha hivyo kuna ngoma zimetoka hapa. Weusi wameachia track inaitwa Imani. Ukienda kule kuna Rasco Sembo pamoja na Dogo D wametoa Weni Nani. Ukienda huku namkuta Moni Central Zone ameachia kazi. Ukiingia huku Rostam juzi kati pia waliachia kazi. Ngoma zimekuwa zikitoka. Sasa Ladenga ameandika, kutokana na huu upepo wa muziki wa rap pamoja na marappers kupata airtime kwa sasa, inabidi tuitumie fursa hii vizuri kwa kuongeza vitu vya ziada katika kazi zetu tofauti na tulivyozoea hapo awali. Cha kwanza akasema tuwekeze kwenye content ya wimbo. Mbili, tuwekeze kwenye music production iwe na high quality. Tatu, tuwekeze kwenye videos zenye high quality. Nne, tuwekeze kwenye promotion. Tusipofanya hivyo na kuendelea kufanya kazi kwa mazoea ya usela usela, huu pepo utapita na hatutaambulia chochote. Huu ni ujumbe wa Ladenga kwenda kwa wasanii wa hip hop. Yeye mwenyewe akiwa ni msanii wa hip hop, ana kazi zake nyingi amezitoa hapa, noma kabisa. E bana, nipo na Ladenga, inabidi aweze kuzungumza nini ambacho amekiona na kuleta ujumbe huu kwenye kipindi ambacho pamekuwa na project nyingi sana zinatoka, lakini pia wasanii wa hip hop wakiachia mawe yao na pia nafasi wanaipata.
Nimejaribu kuwakumbusha wasanii wenzangu, rappers wenzangu kwamba tujaribu kuangalia kazi zetu katika jicho jingine nje ya box, tuweze kuangalia watu wengine huo wanafanyaje. Let's say wasanii, let's say Bongo Flavors mpaka wanaweza kufanikisha kile ambacho tunakiona katika music industry, kwa sababu sasa hivi ni kipindi ambacho sisi tuna upepo, yani game ya rap ina upepo na kama unavyojua kwamba upepo ni kitu ambacho huwa kinakuja na kupotea. Kwa hiyo maana yake kwamba tukishindwa kufanyia kazi kwa wakati huu hicho kitu na kubaki kusema tu kwamba hichi ni kipindi cha hip hop, hichi ni kipindi cha hip hop, bila kufanya actions zozote zile za uboreshaji wa kazi zetu, naamini kabisa kwamba huu upepo unaweza ukaja na kuondoka bila sisi kupata chochote, kwa sababu tutakuwa hatujaamua kufanya mabadiliko ya kuboresha kazi zetu ili ziweze kuendana na wakati na levels ambazo tunataka game yetu ifike. Kwa hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nimekiona, kwa sababu nimegundua asilimia kubwa watu huwa wana hiyo kauli ya kusema kwamba huu ndo muda wetu, huu ndo muda wetu, lakini ukamilishaji au action zinakuwa ni zero. Baadhi ya watu wanafanya vizuri, let's say naweza na wanaonekana kabisa, lakini kuna jopo kubwa ambalo liko nyuma huku ambalo alifanyi hivyo vitu ambavyo ninavyovizungumza hapa, kwa sababu wanachukulia poa kwamba mtu anaamini kwamba akiendelea kufanya ile game ya miaka ile iliyopita kwamba ataweza pia kufanya vizuri kama zamani. Sasa hivi ni wakati mwingine, kila kitu sasa hivi kiko tofauti na zamani. Kwa hiyo tukiweza kufanya, tukiongeza nguvu utofauti wa zamani na sasa hivi, tukiweza kuongeza nguvu tukafanya vitu kisasa, tukapata audio kali ambayo ina content nzuri ambayo pia tukapata production ya audio kali ambayo ina mixing and mastering high quality, tukipata videos kali ambazo zina high quality. Yani ukiangalia videos, let's say unaweza kuona video kabisa hii ngoma ni ngumu, hip hop boom bap, lakini ukiangalia the videos unaona kabisa kwamba watu hapa wamefanya uwekezaji wa hali ya juu. Uwekezaji sio lazima uwekezaji wa fedha, uwekezaji hata wa akili, kile ambacho unaenda kukideliver kwa watu waone kile ambacho umekibuni wewe na director na quality ya video yako. Hiyo ndio kitu ambayo inaizungumzia. Na pia tukiongeza nguvu katika promotion, kupromote, sio unatoa wimbo alafu unakaa unasema mimi tayari ni msanii fulani kwa hiyo watu watasikiliza tu. Hiyo ni uongo. Ndio maana tukiangalia let's say kuna wasanii wakubwa A-list hapa Tanzania na duniani wanatoa wimbo leo hii, lakini ni wakubwa kwamba wanaweza wakatoa wimbo wakakaa ndani lakini wasifanye chochote, lakini bado wana promote. Hata ukiangalia mitandao hii ya simu tunaotumia ni mitandao mikubwa inafahamika, au vinywaji, kampuni kubwa za vinywaji ni kampuni kubwa unakuta, lakini kila wakitoa product yao wanatoa na slogan mpya. Maana yake wana hizo ni promotion. Mimi nimepata nafasi ya kufanya matangazo mengi sana ya makampuni, kwa huwa wana promote karibuni kwa mwezi mara kadhaa, wana promote bidhaa zao japokuwa zinafahamika na ni brand kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitamani kuwakumbusha Marappers kwamba tujitahidi kuongeza nguvu katika hivyo vitu ili tuweze kufikisha rap yetu katika mahali ambapo panastahili kufika.
Bana Ladenga amezungumza vitu vingi sana na ni kweli kwa kile ambacho amekizungumza kwenye muziki wa hip hop. Tutoke kwenye mazoea kwamba tunafanya bana, hii ni hip hop, hii ni hardcore alafu hatuwekezi. Hapana, kunaga muziki wa namna kama hiyo. Tukiangalia mifano kwa rappers kutoka nje wanawekeza, hata kama ni muziki wa hip hop. Muziki unataka content, kitu ambacho kina lack kwenye muziki ambacho tumekizungumza kwa muda mrefu sana. Kwa nini hip hop sasa hivi watu wanaona kama haiuzi? Wengi wakawa wanasema tuna miss baadhi ya vitu, lakini pia kitu kingine ni content. Una content gani? Kwa hiyo tuwekeze kwenye content, lakini pia tukizungumza production, umerekodi lakini umerekodi kweli, dude linasikika vizuri, lakini pia video umefanya sio video ya kurekodiwa na simu, video ije kweli. Hakuna ugumu kwenye kusema kwamba mziki una ugumu na, okay, tuweke vitu au sio bane. So big shout out kwake Ladenga, lakini pia nipe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.